Katika pita pita zangu kwenye mitaa kadhaa ya jiji la Dar es Salaam, sehemu moja hivi inaitwa Kinondoni kwenye mtambo mimi naishi. Hivi sasa hivi kwenye hizi siku za karibuni hizi, umeona inazungumzia wiki mbili na hizi siku zinavyoendelea kwenda, nasikia sana vigelegele na muziki. Sasa nikawa nauliza kuna nini kwani? Kauliza naomba kuna harusi. Uliza vizuri nikamwambia bana kuna harusi. Alafu sasa kama zinafuatana hivi unajua leo unasikia shangwe zinapigwa huku, harusi watu wanakula mpunga huko. Kesho kutwa unasikia huku. Kumbuka kumbe mwezi wa Ramadhani umekaribia. Kuna mzee mmoja akaniambia bana, vijana wengi sana kama design wanaoa mwezi wa Ramadhani ukikaribia. Lakini mwezi wa Ramadhani ukishaisha zile ndoa unaanza kushangaa talaka tu zinaanza kutembea faster, yani ile. Wanarudi jamaa wanakuwa mabachela kama kawaida. Nikaona sio kesi, ningie mtaani nizungumze na Watanzania wenzangu. Je, ni kwa nini vijana wengi wanapenda kuoa ikikaribia mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi ukishaisha ndoa nyingi huwa zinavunjika? Inawezekana kwa kuna sababu fulani iko hapa katikati, ndio ambayo naitafuta leo kwenye Siz Kitaa ya Clouds TV, ambapo niko na Tigo kama kawa, ambapo Tigo sasa hivi wanafanya kitu kimoja kizuri sana. Bado tutaendelea kugawana na kujali kwa kutumia Tigo Pesa. So kama una ndugu jamaa na rafiki ambaye amekwama, faster tu, yani una solve hilo tatizo kwa kumtumia mpunga wake kupitia Tigo Pesa. So unaendelea kuenjoy ofa nyingine nyingi pia ambazo zinapatikana kwenye mtandao ambao unafahamika kama Tigo. Casto Dickson, mwananchi wa kawaida, ndio jina langu. Nimeanzia pande fulani hivi ikisema inafahamika kama Mkuranga, makao makuu ya wilaya ya Mkuranga ndio iko hapa. Kama ulikuwa unaisikia sikia Mkuranga ndio hii hapa ambayo mimi nimekuja kuonyesha kupitia Siz Kitaa ya Clouds TV. Unafahamu utaratibu wetu. Ile Amena tudondoshia ngoma moja, alafu nikirudi mpango mzima itakuwa ni kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wa hapa hapa Mkuranga kuhusiana na hiyo issue ya je, kwa nini vijana wengi karibia mwezi wa Ramadhani wanaoa fresh, mwezi wa Ramadhani ukishaisha tu ile, mama mimi nimezinguana na wife bana, kwa nini?
Kwenye maisha sijawahi juta, majonzi yako mimi vipi nitafuta? Uongo mwingi sikuweka nukta, majuto ni mjukuu leo naumbuka. Penzi ulilonipa lilinisaulisha, mpaka nikahisi wendo wangu wa maisha. Penzi ulilonipa lilinibadilisha, kabadili mfumo wangu wote maisha. Penzi nililopata kwako nilifurahi sana, furaha yangu kwako kama niko paradise. Penzi nililopata kwako nilifurahi sana, furaha yangu kwako kama niko paradise, kama niko paradise, kama niko paradise, kama niko paradise, niko paradise. Amerudi, najuta yote nilotenda baby, amerudi, najuta yote nilofanya kwako, amerudi, najuta yote nilotenda baby, amerudi, najuta yote nilofanya kwako. Japo wengi wanakujua wewe, ila tambua wangu amerudi home. Japo wengi wanakujua wewe, ila tambua wangu amerudi home. Ujue, utambue, tayari nimeshakosea. Ujue, utambue, nilichofanya kwako sio fair. Ujue, utambue, nilichofanya kwako sio fair. Amerudi. Wewe nilikuficha, yeye mpaka nyumbani shamtambulisha. Wewe nilikuficha, yeye mpaka nyumbani shamtambulisha. Japo sikuwa real kwa penzi lako, ila nilikuita my love, my love. Japo sikuwa real kwa penzi lako, ila nilisema I love you baby. Amerudi, najuta yote nilotenda baby. Amerudi, najuta yote nilofanya kwako. Amerudi, najuta yote nilotenda baby. Amerudi, najuta yote nilofanya kwako. Kusema love you nimekosea, kukuficha sofe, nisamehe nimekosea, nisamehe. Kusema love you nimekosea, kukuficha sofe, nisamehe nimekosea, nisamehe. Bora ibaki kuwa siri mimi nawe, kama tulikuwa wapenzi, hata mkikutana msigombane, kosa ni langu mimi. Ibaki kuwa siri mimi nawe, kama tulikuwa wapenzi, piga moyo konde nielewe, japo ni ngumu kwako. Amerudi, najuta yote nilotenda baby.
Leo kwenye Siz Kitambo ni heshima ya Rosafi, niko sehemu moja inafahamika kama Mkuranga, na issue ambayo tunaizungumza leo kidogo naomba unisikize kwa makini. Mwezi wa Ramadhani umekaribia, na nilichokisikia mtaani ya kwamba inasemekana vijana wengi huwa wanaoa, umeona ukikaribia mwezi wa Ramadhani, alafu mwezi ukishakuisha ule tu Talaka zinaanza mfululizo. Mimi nataka nijue tu kama ni kweli au sio kweli, na kama ni kweli ni kwa sababu gani. Hiyo ndio issue ambayo tunaizungumza leo. Anko, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mimi ninachokisikia mitaani kwenye baadhi ya sehemu nikipita kwamba nasema kwamba ikikaribia mwezi wa Ramadhani vijana wengi wanaoa, alafu ule mwezi ukishaisha talaka zinaanza. Ni kweli?
Ndio.
Sababu inakuwa ni nini?
Sababu kuu hasa ni mbili. Kwa sababu watu wanaazimia kutaka kuoa kutekeleza amri yao ya dini na pia kupata mwenzi wao katika kusaidiana kimaisha. Lakini ukata unakuja baada ya mke mtarajiwa au mume mtarajiwa kuhitalifiana kitabia. Hii ni moja ya sababu. Hii mtu analikusudia inakuwa sio ambalo linakuja kutokea. Hii kwa mimi mawazo yangu ni moja ya sababu, na ya pili, hali ngumu ya maisha pia inachangia.
Inachangia watu kuoa mwezi wa Ramadhani alafu mwezi ukishaisha waachana. Ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa kwa sababu mimi mwenyewe wiki iliyopita hii hapa mimi mwenyewe nimechukua jiko yani. Baada kwa kuona kwamba mwezi huu unakaribia na nini na alafu nimekaa muda mrefu sana na alafu nilikuwa nahitaji kwamba mimi ninafunga mwezi huu ili nipate mpisho futari, mimi mwenyewe nimeoa juzi kati tu.
Sasa ndio imeenda vizuri kabisa, mwezi wa Ramadhani huu hapo unakuja. Ikishapita mwezi ule, kwa nini wengi waga mna talaka zinatembea sana?
Ile sio wote kwamba wanafanya hivyo kwamba kwa kila mtu atakayeoa mwezi Ramadhani basi ukishaisha mwezi anaacha. Hapana, ile ni akili tu ya mtu inakuwaga vile. Ila kwa mimi kama mimi nilioa juzi siwezi nikaacha kwa sababu mimi nilikuwa nafunga fresh kabisa.
Kwani wewe kabla hujaoa ulikuwa ufungi? Vizuri kabisa. Okay, hujawahi kuwa na rafiki ambaye alioa karibu mwezi wa Ramadhani umekaribia alafu ulivyoisha akapiga nyama chini?
Hao wengi sana nilikuwa nao wengi sana.
Kwa mtazamo wako wewe, ulivyosikia hicho kitu kwamba inasemekana kwamba vijana wengi wanaoa mwezi wa Ramadhani ukikaribia, mwezi ukishaisha wanapiga chini.
Wale vijana bwana wanzinzi sana, wanafanya uchafu sana. Kwa hiyo unajua mwezi huu wanakuwa wale mambo kuyapata shida, ndio maana nao wanafungia ndani. Ukisha wanaacha wanaenda wakamata vicheche vyao.
Okay. Wewe tabia ipo lakini.
Yaani ipo kweli, ndio hivyo wanavyofanya. Kasoro sio wagumu, tunaweza kuvumilia, tunavumilia.
Haya bana. Mzee, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Shwari kabisa. Mimi nasikia bana mwezi wa Ramadhani ukikaribia vijana wengi sana wanaoa, alafu mwezi ukiisha wanaachana na wale wanawake waliokuwa wameoa.
Kwa mimi jambo hilo hapo sina uhakika nalo kwa kweli. Kwa sababu kweli vijana wanaoa, lakini mimi hao ambao niliokuwa nao karibu nao wanaoa, lakini sijawaona kugombana na wake zao ukisha mwezi wa Ramadhani kuwaacha.
Lakini hiyo tabia ipo kwa mtazamo wako.
Hiyo tabia ipo, lakini sio kwa kijiji chetu ninaoishi mimi.
Huko ambako ipo unahisi sababu kubwa inawezekana ni nini? Yaani mtu anaoa mwezi wa Ramadhani umekaribia, mwezi ukiisha anaachana yule. Sababu unahisi ni nini kwa mtazamo wako?
Sababu labda nasema kwa kuwa mtu anaoa, lakini wale wanawake wale badala ya mwezi ukiisha labda watakuwa wanashindana kauli, kwa sababu maisha sasa hivi unaweza ukapenda mtu labda kwa njiani, badala ya kuoana mnaishi muda unakuwa sio mrefu, malumbano yanaanza ndani ya nyumba. Kwa hiyo mwanamke au mwanaume wanakuwa tayari washachokana. Tabia hiyo ipo kwa sababu watu sasa hivi wanaoana, lakini hawakawii kuchokana. Kwa mwezi mmoja tu wanawezekana kwa wametimuana.
Sio vijana wengi wanaoa mwezi wa Ramadhani ili wapikiwe iftari ile nini, alafu kipindi msimu huo kupata wale watu wao ambao wanawatafutaga na kwa kazi.
So kweli, kwa sababu mtu unaweza ukafunga bila ya mke, kwa sababu mahoteli yapo. Kwa mwezi mmoja unaweza ukastamili.
Brother, nikusumbue kidogo bana. Bana kwema.
Kwema.
Shwari kabisa.
Fresh.
Wewe najua hujaoa, mwanafunzi shule gani inaitwa?
Mwenye high school.
Okay. Umeshasikia kuna katabia kwamba vijana wengi ukikaribia mwezi wa Ramadhani wanaoa, alafu mwezi ukiisha wanaacha. Ni kweli ipo hiyo tabia?
Tabia ipo.
Sababu kubwa ni nini unadhani?
Sababu inakuwa kwamba asilimia watu wengi kwamba wanafikiria mwezi ndo huo unakuja, ili waepushe zinaa inabidi kwamba aoe. Halafu mwisho wa siku akishindwa kutimiza basic need ya yule mwanamke anaamua aache.
Sasa kwa nini wanawaacha baada ya mwezi kuisha?
Wanaacha, si ndio hivyo kwamba anashindwa kutimiza vitu muhimu, anatafutia sababu kidogo, halafu wanaacha. Wakuta kosa dogo sana mwanamke analifanya, labda akamwambia pika, kachelewa kupika, anaacha.
Okay. Haya bwana, shukrani. Nataka nisogee kwako hapo bwana ofisa. Kwema kabisa.
Shwari, unaona mishemishe zinaendelea kama kawaida.
Hamna baya.
Mimi inavyosemekana kwamba vijana wengi wanaoa mwezi wa Ramadhani ukikaribia, afu mwezi ukishaisha sababu inatafutwa mtu anaachwa. Ni kweli?
Hilo linatokea.
Sababu ni nini unadhani kwa mtazamo wako?
Sababu siwezi jua, kwa vile watajua zaidi wenyewe ambaye walikuwa wanaishi pamoja.
Na wewe unahisi kwa nini hiyo tabia ipo?
Inakuwa ngumu, ina maana nikienda katika hisi nitakuwa ninamkosea Mungu kwa vile ametuambia tusihisi.
Sasa si maoni tu ndugu yangu.
Ndio hapo sasa ndio maana nikihisi sasa nitakuwa ninamkosea Mungu kwa vile kashatuambia tusihisi, yani si wanadamu. Na mimi sitaki kumkosea Mungu. Kwa hiyo siwezi jua. Zaidi watajua wenyewe walikuwa ndani ya ndoa yao.
Kuhusu hiyo tabia ya watu kuoa karibu na mwezi wa Ramadhani na kuacha, unadhani kwa nini ipo?
Labda ndo walipata nafasi wao wenyewe. Kwa vile tunaziona kweli wanaoana kabla ya Ramadhani, karibu ya Ramadhani mpaka mwezi wa Ramadhani, wengine wanaoana vile vile. Kwa hiyo siwezi jua zaidi nini.
Haya bwana, fresh. So hiyo ndio issue ambayo tunaizungumza leo kwenye Siz Kitaa ni heshima Kitaa Safi. Niko Mkuranga. Issue ambayo naizungumza ni inavyosemekana kwamba vijana wengi sana mtaani ukishakaribia mwezi wa Ramadhani ndoa zinakuwa nyingi kinoma noma. Lakini mwezi wa Ramadhani ukishaisha ile wiki mbili tatu, mwezi hata ukamiliki pale, sababu zinatafutwa ndogo ndogo. Mtu anapigwa talaka, jamaa anarudi kwenye maisha yake ya kawaida. So nikaona sio kesi niingie mtaani niulize mitazamo tu ya wananchi wa kawaida kama mimi kwamba wanahisi sababu zinaweza zikawa nini. Unafahamu utaratibu wetu, mpata ngoma moja kutoka kwa Didier Jorame, alafu nikirudi nitakuwa niko maeneo haya ya Mkuranga kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania wenzangu kuhusiana na hiyo issue ambayo tunaizungumza leo kwenye Siz Kitaa Fresh.
Mapenzi kamari, acha usije ukaliwa bwana, acha hodari, hawana mtu wa kucheza sana. Acha usije ukaliwa bwana, acha hodari, hawana mtu wa kucheza sana. Mapenzi mtu siku hizi linapendwa pochi, mapenzi ya kweli hakuna, wanasaka noti, iwe mchana usiku kwenye mikakati, na nusu uchi ngoja wekwe mtu kati. Pesa kamari yananiumiza, yananiliza mwenzenu, bado niko kwa giza, ni mahodari kwa kuchombeza, ukilegeza kweli watakupoteza. Penzi kamari, acha usije ukaliwa bwana, acha hodari, hawana mtu wa kucheza sana. Penzi kamari, acha usije ukaliwa bwana, acha hodari, hawana mtu wa kucheza sana. Mapenzi ya kweli shikamana, gandamana, koma tapeli, kweli hawana zamana, kwao ni heri ukiona mumeachana, chunga kimwari, lia mama. Sasa sabuni ya roho ni inayoharibu mapenzi, penda nao wachache wanaotamani ni wengi. Yeah. Mtu siku hizi linapenda pochi, hakuna mgeni pendi, tunasaka noti. Mapenzi kama sijakaliwa bwana, hawana mtu wa kucheza sana. Mapenzi kama sijakaliwa bwana, hawana mtu wa kucheza sana. Mapenzi kama bwana we, chunga usije ukaliwa bwana we. Nasema mpende yule atakupenda we, so kupenda chana na yeye. Mpende yule atakupenda je, so kupenda chana na yeye. Kuna mapenzi na mingi tamaa, huyu na yule, yule mpende yule, hata tonya tayari nimeshaibiwa, kisha balale mendo sipendi kula. Hapendi mtu siku hizi linapendwa pochi, mapenzi ya kweli hakuna, wanasaka noti,